Fanyi. Yaani anataka aone utafanya nini. Sasa Mungu pia kuna watoto wake wako disobedient, akiwaambia waue wanakataa kuua, wanataka waone Mungu atafanya nini, na Mungu anasema ghadhabu yake, hasira yake inawaka juu yao kwa sababu hawatii. Mstari wa 8, soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu.
Aha. Mhm. Hasira, ghadhabu, uovu, matukano, matusi. Hii yangu inasema, but now you must also put off. Willy, switch ya hii mataa iko wapi? Can you put off? Put off. Put off. Put off. Yes. Wacha ikakae kwanza namna hiyo. Biblia inasema put off. Mnaona nini sasa? Mnaona nini? Mnaniona vizuri?
Eh.
Eh?
Eh.
Niko wapi?
Hapo.
Wapi?
Hapo chini.
Nimefanya nini? I put on. Umeona Mungu akisema put off. Anasema put off. Zima. Kuna mambo Mungu anataka uzime kabisa yasionekane. Tunaelewana kweli? Sasa tunazima nini? Tunazima nini? Mambo ya kuzima.
Biblia inasema ya kwamba hasira
Aha. Hasira izimwe,
na ghadhabu,
ghadhabu izimwe, uovu izimwe, matukano izimwe na matusi izimwe.
uovu, matukano na matusi
Sasa ukizima hii vitu, mtu anaweza ona kama uko naye, eh? Wacha niseme hivi, mimi ni mtu ya hasira mbaya, lakini ile hasira yangu nimeizima, nime put off. Unaweza jua mimi ni mtu ya hasira kweli, eh? Ama mimi ni mtu ya matusi, yaani unajua ninaachilia kuachilia, lakini kwa sababu ya Yesu nime put off. Ama mnafikiria hii watu wameokoka ati si wa matusi, eh? Ni kuput wali put off. Nasikia kweli hasira, hawa watu wako na hasira mbaya sana, hata hiyo wachungaji unaona, lakini wameamua kuput off. Ndiyo, hii vitu washirika hawa wanafanyanga inakupendezanga kila kitu. Unakasirika lakini una put off, hata hutaki kuwaonyesha hasira yako mahali inafikanga. Lakini sijui kama unaelewa, if you put on, if you put on, wanaweza kuja sana uwaweke hapa na kila mtu akule viboko yake, ndio waone kweli pasta akikasirika sio mchezo. Ama unakaa pale kwa mlango, anaingiaga na nyaunyo, anaingia na nyaunyo mpaka tunasema hii ni kanisa gani? Tujaiona pasta namna hiyo, kumbe ameweka on, ameweka hasira off. Unajua kuna wapendwa hapa wanaekanga matusi on na off. Cheza na yeye, my friend, aiweke on, hata utajua kama ameokoka, anakurushia kurusha. Lakini Biblia inasema put off, zima. Hata watu wakiangalia wasione wewe unakuaga nayo. Zima, zima hiyo hasira yako, zima hiyo matusi yako, zima Sasa hizo ndio zile ulisikia nikisema tusihame na kunguni, unasikia kweli? Hizo ndio kunguni za Kikristo, hizo ndio panya. Usiende nazo kama umekuwaga nayo, usiende nayo 2026 sababu ni new year. Usilete matusi kwa new year. Hata ile ulikuwa unasema ile ingine, usifunge pia na mtu old year, put off. Najua ulikuwa umekasirika kabisa, unataka kufunga na mtu, lakini nakwambia put off. Najua ulikuwa unataka kutukana mtu mpaka ajue wewe ni nani. Put off. Zima, zima hiyo matusi, zima hiyo hasira, zima hiyo matukano, zima hiyo. Najua amekukosea, najua amekukosea, lakini wewe put off. Hata kama amekukosea namna gani, zima, zima. Unajua Bible inasema katika Wakorintho, 2 Corinthians chapter 5 verse 17 inasema if any person is in Christ, kama mtu yeyote ako ndani ya Kristo, Biblia inamuita kiumbe kipya. Sawa sawa? Mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, na haiwachii hapo, inasema ya kale yote yamepita, ya kale yote yamepita, inakuwa mapya. Na hiyo ndio nataka watu wakuwe ndani ya Kristo, mambo ya kale iende, hasira za kitambo ziende, matusi ya kitambo iende, dhambi ya kitambo iende, hata mawazo ile ulikuwa nayo yenye unasema tutaonana iende, ukuwe kiumbe kipya, ukuwe kiumbe kipya. Verse 10. Verse 9 inasema do not lie to one another, usidanganye mwenzako. Since you have put off the old man with his deeds. Kwa sababu umezima hiyo, hapana danganya mwenzako. Unajua ukidanganya tunajua you have not put off. Bado ako on. Bado anaonekana. Si tuliangalia wakati ndugu Willy ali put off, tuliona ni nini iliingia? Eh? Na giza ni ya nani? Eh? Sio kama unaona aliweka tu switch namna hii na mwenyewe akajitokeza. Mwenyewe akajitokeza. Wakati aliweka tu off namna hii mwenyewe akajitokeza. Tukagundua tuko kwa giza. Tukamwambia weka on. Sababu hatuoni vizuri. Sasa Biblia inasema usidanganye mwenzako, sawa sawa, kwa sababu umevua hiyo mambo, umetoa. Mstari wa 10 nasema
Mkavaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba.
Inasema and have put on the new man. Unajua, if you put off the old man, you put on the new man. Wacha niseme hivi tuelewe. Mtu akitoa nguo chafu, ukitoa nguo zako kama ziko chafu, unabaki na nini? Kwani hamtoangi?
Unabaki uchi.
Unaonaje uchi ni mzuri ya kutembea nayo mbele ya watu? Ni mzuri kweli? Eh? Hata wewe mwenyewe hiyo uchi unaona aibu. Unaelewa kweli? Watu hawajakuangalia, lakini hata wewe unaona aibu. Inabidi uvae nguo ndio utoke nje.
Sasa ukitoa hiyo matendo chafu yote, usiwache hivyo, uvae mpya. You put on. When you put off those things, you put on. Inasema you put on the new man who is renewed in knowledge. Mwenye ako na maarifa, mwenye ako na mambo anajua, kwa sababu maarifa mwenye huyu ako naye ni sawasawa na mwenye alimuumba. Sasa unaanza kufanya vile Mungu anataka. Sawa sawa, unafanya vile Mungu anataka. Kwa sababu tulikuwa tunavua shetani, umevua shetani ametoka, umevaa Yesu. Sasa ufanye vile Yesu anataka. Huwezi fanya vile shetani anataka na umevaa Yesu. Ukivaa Yesu unafanya vile Yesu anataka. Mstari wa 12 nasema hivi, therefore as the elect of God, kama wateule wa Mungu, holy beloved, put on tender mercies. Hebu nisomee hiyo nimalizie hapo. 12 na 13 alafu tumalize.
Biblia inasema hivi, mstari wa 12,
Hii ndio vitu natakana uvae.
basi kwa kuwa mme
Aha. Kwa kuwa mme
Wakolosai 3:12.
Aha.
Biblia inasema hivi, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Aha. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, Mungu amewateua watakatifu, wapendwao,
watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema,
jivikeni moyo wa rehema, mjivike utu wema, mjivike unyenyekevu, mjivike upole na mjivike uvumilivu.
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
Unasikia vitu ya kuvaa? Hiyo ndio nguo ya mtu ambaye ameokoka. Vazi lake mpya ni rehema za Mungu, utu wema, upole, unyenyekevu na uvumilivu. Mstari wa 13 inasema
mkichukuliana na kusameheana,
tukichukuliana mizigo moja na mwingine na kusameheana kama kuna mtu amekukosea.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
Najua ziko sababu mingi ya kulaumu watu, lakini hata kama uko na sababu za kutosha za kulaumu watu, uwasamehe kama vile Kristo alitusamehe. Bwana asifiwe.
Yes.
Sasa uvae msamaha. Msamaha. Nimemaliza, nimesikia pastor amesema yes. Hiyo ni kumaanisha masaa ile karibu tuvuke. Nataka tufanye hivi hizo dakika 3 ambazo zimesalia kabla tuvuke. Kama hujaokoka please, hapa mbele. Hapa. Si mimi naomba tu na wewe, nakuomba tu na wewe alafu tunavuka mwaka. Kama unajua tu hujaokoka. Uko na hii mambo tumesema hiyo ya hasira, matusi, nini? Hiyo mambo si mzuri hiyo. Hiyo wamesema we put off. Nataka we put it off. We put it off. Tusimame sisi wote. Tusimame sisi wote. Nataka tuvuke mwaka. Usivuke na kunguni mwaka. Itakuuma hiyo mwaka ingine. Ukivuka na dhambi, hiyo dhambi itakuuma hiyo mwaka ingine. Ukivuka na matusi, itakuumiza hiyo mwaka ingine. Nani anataka niombe naye? Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako.
Mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe
ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu,
dhambi na makosa yangu, yale nimetenda nikijua na yale nimetenda bila kujua.
yale nimetenda nikijua na yale nimetenda bila kujua. Nisivuke nayo mwaka huu.
Nisivuke nayo mwaka
Napovuka mwaka ujao wa 2026,
Ninapovuka mwaka ujao wa 2026,
naomba niwe kiumbe kipya.
Naomba niwe kiumbe kipya.
Andika majina yangu
Funika majina yangu kwa kitabu cha uzima,
kwa kitabu cha uzima na ufute majina yangu kwa vitabu vya kuzimu.
ufute majina yangu Kwa vitabu vya kuzimu.
Nakushukuru kwa maana nimeamini ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu
Na kushukuru kwa maana nimeamini ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu Na umefufuka na mimi.
na umefufuka na mimi. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Katika jina la Yesu
Nimeomba na kuamini.
Nataka tufanye hivi kwa sababu tumeokoka. Tumebakisha dakika ngapi? Moja.
Moja.
Hiyo dakika moja, siwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu, yaani umemaliza 2025. 2025 imeisha, ambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mambo yale yote umepitia 2025 imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Hayo mambo imefika mwisho. 2025 hautaiona tena. 2025 hautaiona tena. Shangilia Yesu! Shangilia Yesu! Shangilia Yesu!